Wa haki za kibinadamu pamoja na wazazi kutoka Nakuru wametoa wito kwa serikali kuwa wazi na kutoa mwelekeo wa uchunguzi kwenye visa vya utekaji nyara wa vijana unaokisiwa kutekelezwa na maafisa wa usalama wa serikali. Wakizungumza mjini Nakuru, wananchi hao wameelezea haja ya asasi zote za serikali kuungana kutafuta suluhu, huku wakimtaka Rais William Ruto kuhakikisha usalama wa vijana wa Kenya.
Na hii serikali yetu ya Kenya Kwanza tuliichagua tukiwa na uaminifu kwamba ni serikali inayoongozwa na Mungu. Kwa hivyo sijui ni kwa nini kunafika mambo haya, na tuliamini tukiwachagua, tunachagua watu ambao wanaongozwa na Mungu na ambao wangetuelekeza vizuri. Tunaona wazazi wengi wanalia, tukikumbuka wakati kulikuwa na maandamano, kuna watoto wengi waliaga.
Sasa jambo kama hili, hawa ni vijana ambao tumeelimisha kama nchi, na nchi inategemea vijana sana sababu ya siku za usoni. Kwa hivyo kukiwa na abduction kama hii yenye inaendelea, sisi kama Wakenya, sisi kama wazazi, hilo jambo tunaona silo jambo nzuri ambalo linaendelea. Tuko na serikali, tuko na viungo ambavyo serikali iko navyo viungo vingi. Inatakikana ichunguzwe vizuri, iweze kujulikana bayana wazi. Ijapokuwa kama hili jambo linaendelea ni jambo ni siasa, hili jambo lenye linaendelea ni nini kinachoendelea?
Kwa muda wa zaidi ya miaka 50 Kenya imekuwa imesimama, na ndipo tunasema tunaomba serikali, hii mambo ya abduction yote ni umasikini. Kile kinachosababisha mambo ya abduction na siasa hizo za kiabduction ni umasikini kwa watoto wetu. Wamefanya, wako na madigrii, wako na madiploma, wako na macertificate zimejaa manyumbani, haziendi mahali popote. Kwa hivyo abduction ni fikra za mawazo, hawana njia ingine ya kupitia. Ukiwa mahali popote huko, please.